Ukiona tunakusanyika katika nyumba ya Mungu kwa namna hii, ujue Mungu kuna jambo amelikusudia kutokea ndani ya moyo wake. Sasa natamani sana nipate usikivu sana mzuri, kwa sababu nina ujumbe ambao nataka umsaidie mtu leo. Na ujumbe wangu ninaposema unataka umsaidie mtu leo, nina maana ya kwamba kila ambaye umepata nafasi ya kuja hapa, sitamani utoke ukiwa umekuja kama ulivyokuja. Hebu sema amen. Naomba andika ujumbe wangu unaitwa Mashimo ya Kichawi. Protocol, nitaomba hii mwe mnaniwekea hapa kila ninapokuwepo. Nataka mnaniwekea hapa. Sawa. Mashimo ya Kichawi. Mashimo ya Kichawi. Hapo sasa ndipo ambapo unapotaka tuanzie, lakini kuna mambo kadhaa ya muhimu sana. Naomba sasa unisikilize kwa umakini sana. Ibada hii sio ibada tu, ni ibada ambayo imelenga kubadilisha maisha ya mtu. Amen. Nisikilize kwa umakini sana. Ibada hii imelenga kubadilisha maisha ya mtu. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo natamani kwanza kuyasema kabla hatujaendelea mbali sana. Unapokuja kwenye ibada, jambo la kwanza, maombezi sio tiba ya moja kwa moja. Amen. Kitu cha kwanza inategemea umeabudu vipi. Amen. Jambo la pili inategemea umesifu vipi. Unajua wanaomwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ina maana ibada nzuri ni ibada ambayo inaanza na kumwabudu Mungu. Usiwe mtu mviziaji. Amen. Unakaa unashangaa kuna mtu, mimi mwenyewe sio mviziaji. Mimi mwenyewe najiandaa. Niko ndani na maandalizi, namwambia Mungu nifanye nini, nakuja mpaka hapa nafanya maandalizi ya Mungu. Unajua huwa havitokei hivi hivi. Huwa havitokei hivi hivi. Yaani umwambie mtu pona, apone hivyo hivyo. No, yani umetoka mbugani moja kwa moja, shwa ukapitiliza madhabahuni. Ni uongo. Kila kitu kinaenda na nini? Na maandalizi. Kwa hiyo natamani sana, unajua kwenye Biblia kuna andiko moja linasema mtu akiishi miaka, akizaa watoto 100, alafu nafsi yake haikushiba mema, anafananishwa na mimba iliyoharibika. Kuwahi ibadani alafu hakuna unachoabudu ni mara 100 aliyechelewa. Sisi tumeelewana? Kwa sababu aliyechelewa ana sababu kwamba bwana, mimi nilikuwa mbali, nimekimbia, nimefika. Lakini ukiona mtu yupo ibadani aabudu, nisikulelee sana, kwa sababu kuna namna nikikulea hutamuona Mungu. Kuna namna ambavyo natamani umuone nani? Mungu. Mwimbishaji anapoabudisha, funika macho. Kama huwezi kuangalia mtu, funika macho yako. Akisema itikia, na wewe unaitikia. Ukiwa unaitikia vile, kuna kitu Mungu anakifanya. Hebu sema amen. Sasa nataka tuangalie mashimo ya kichawi. Tuanze kwenye kitabu kimoja, nataka tuanzie mahali pazuri sana. Na hakika yake kama nilivyokuambia, leo ukipata nafasi nzuri ya kunisikiliza, Mungu atabadili maisha yako kwa jina la Yesu. Sikiliza kwa makini hiyo sentence. Ninavyosema maisha yako ninamaanisha kuna mtu umekuja mgonjwa, kuna mtu umekuja unaumwa, kuna mtu umekuja mambo hayaeleweki, kuna mtu umekuja una shida ni nyingi sana nyumbani kiasi kwamba umekosa mahali pa faraja. Nataka nikuhakikishie hapa ndipo mahala pa faraja kwa jina la Yesu. Sasa naomba tuangalie kwenye kitabu cha Luka 16 na mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, tuanzie kwenye kitabu cha Luka 16 na mstari wa kwanza. Tuangalie kwanza hii story moja ya mtu wa Mungu. Biblia inasema, tena aliwaambia wanafunzi wake. Huyu ni Yesu. Biblia inasema tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Anasema, toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Tunaanza kuona haya ni maneno ya Yesu. Hebu sema maneno ya nani haya? Ya Yesu kabisa. Ya Yesu, Yesu anazungumza.
Lakini hapa ndipo ambapo twende moja kwa moja, twende kwenye mstari wa 19. Kwa nini nimeanza pale mwanzoni? Ili ujue kwamba maneno yanayozungumzwa ni maneno ya Yesu. Yangekuwa ni ya Mtume Paulo, tungesema Mtume Paulo hakumuelewa Yesu vizuri. Yangekuwa ni ya nabii fulani, tungesema huyu nabii hakumuelewa Yesu vizuri. Yangekuwa ya Petro, tungesema Petro atakuwa aliota labda, kwa sababu Petro kuna namna ambavyo alikuwa ni mwanafunzi wa tofauti. Mstari wa 19 na nitaanzia, inasema akasema. Nani anayesema? Hebu sema Yesu. Hebu sema Yesu. Yesu akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake anaitwa Lazaro. Yeye huyu huwekwa mlangoni pake kwa huyo tajiri, na ana vidonda vingi. Ina maana alikuwa na vidonda vingi. Mstari wa 21 inasema, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyokuwa yakianguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Mstari wa 22 inasema, ikawa maisha sasa, maisha huwa yana, kuna muda lazima, kila mtu hapo kuna mahali atamaliza mwendo wake. Inategemea mwendo wako utaumalizia wapi. Ikafika sasa huo mstari anasema, ikawa yule maskini, kumbuka sasa anaishi maisha ya tabu, anaishi maisha yasiyofaa, anaishi maisha ya mateso. Ikawa yule maskini sasa, yule maskini baadaye akafa. Hebu sema akafa. Alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Yule tajiri na yeye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akiwa kuzimu tajiri, akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume mwanao achovye ncha ya kidole chake, ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Mstari wa 25 ambao namalizia, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alivyopata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Ni mambo mawili, ni tajiri pamoja na maskini. Inakuja kutokea tajiri anakuja kufariki, ana mali. Kwa leo tuseme tajiri ana mali, ana Land Cruiser, ana V8, ana G-Wagon, ana gari, hatumie IST. IST ni vile vigari vifupi unavikuta kama kiko hivi. Hebu sema amen. Umeshawahi kuinda panyabuku nye? Kiko hivi kidogo, lakini ni gari. Hebu sema amen. Kwa leo sasa alikuwa ni huyo tajiri, ana G-Wagon, gari ya milioni 800, ana Land Cruiser, ana magari ya matoleo mapya, ana kila kitu. Ikafika mwisho akafa tajiri. Alivyokufa hakuchukuliwa. Sikiliza, hakufanya nini? Hakuchukuliwa. Maskini akafa akachukuliwa. Umeanza kuona malaika wakaja wakambeba, wakaondoka naye. Wakaondoka naye. Walipofika mahali wakamuweka, akakaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Kwa nini alikaa kwenye kifua cha Ibrahimu? Ni baba wa imani. Hebu sema baba wa imani. Ukisikia kifua cha Ibrahimu, ukisikia Ibrahimu, ina maana alikuwa ni mahali sahihi. Akachukuliwa akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu, na amekaa pale kwenye kifua cha Ibrahimu. Baadaye tajiri aliyechukuliwa akapelekwa kuzimu. Angalia, yule tajiri akaona kwa mbali. Alivyoona kwa mbali akamwona Lazaro yule pale, mtumwa wangu. Lazaro yule pale nilikuwa namtuma.
Lazaro yule pale ambaye alikuwa anakaa mlangoni kwangu. Biblia inasema aliwaona kwa mbali. Hebu sema kwa mbali. Alivyoona kwa mbali, Biblia isemi walisogeleana, eti ile ile kwa mbali akamwambia wewe, mbali, sauti itakiwa isisikike, ila anamuita anamwambia wewe, naomba umtume huyo ambaye uko naye hapo aende aniletee maji huko duniani nije niburudishe ulimi wangu. Tunaanza kuona huyu mtu amechukuliwa amepelekwa kuzimu, huyu mtu amechukuliwa amepelekwa mahali. Kwenye maisha haya unayoyaona, kila upepo unaouona usiupe maximum kuwa ni upepo tu. Kuna mambo, kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana una mambo mengi. Una mashimo ya kichawi, una maandaki ya kichawi, una mashamba ya kichawi, una milima ya kichawi. Na ndio maana kuna maeneo mtu anakwambia eneo hili hakuna mtu anayeweza kwenda. Mfano huku kwetu kuna mlima mmoja upo kule, ikitokea mvua haipo, wanaibuka mapadri wanasema twende mahali ambapo Mungu anaweza akafanya jambo kwa ajili ya kuomba. Anatoka mtu wa Mungu, akifika, sijajua wanaombaje, sijaelewa sasa hiyo, sasa usiniulize, hebu sema amen. Wewe elewa tu, labda anafanya hivi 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 hivi, maji yameshuka. Na waganga na wenyewe maji yakiwa hayapo, unafikiri wanaenda wapi? Hapo hapo. Inabidi atafute mahali, na ndio maana unakuta eneo lile wanakwambia eneo hili unaweza kwenda, eneo hili huwezi kwenda. Ila ukikutana na wataalamu wanakwambia sisi mle ndo kwetu. We muite hapa mtu tumrudishe, njoo. Utasikia nilikuwa namba 4, wapi? Sehemu fulani. Uliingiaje? Ambapo mahali hapaendeki. Ina maana kwenye ulimwengu huu kuna watu wanaelewa kabisa kinachoendelea. Kuna watu wanajua kinachoendelea. Kuna mtu unatembea hapa, kumbe nyota yako ilishawekwa shimoni. Kuna mtu unatembea hapa, kumbe macho yako yalishawekwa shimoni. Kuna mtu unatembea hapa, kumbe miguu yako ilishawekwa shimoni. Mtu unayemuona anatembea mwilini, ujue tena kuna mtu wa rohoni. Na ndio maana maskini alipokufa kaburi haikuyeyuka. Biblia inasema malaika wakaja wakamchukua. Walivyokuja wakamchukua wakaondoka naye. Uwe na uhakika kuna baadhi ya mambo yanaweza yakachukuliwa kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu unapambana, kuna mtu unajaribu kutafuta mali, kuna mtu unajaribu kutafuta baadhi ya vitu ili uweze kwenda, na unawaza mbona mimi na struggle sana, mbona mimi napambana sana, mbona sipati kile ambacho natakiwa kukipata? Je, ukishawaza hivyo unatakiwa utafute mtu wa kiroho. Hebu sema amen. Ukitafuta mtu wa kiroho, mtu wa kiroho ndio anayekuongoza. Hii dunia imetengenezwa kwenye mfumo ambao lazima upate mtu anayekuongoza. Ukipata mtu anayekuongoza anaweza akakwambia hapa nenda, hapa usiende, hiki gusa, kile usiguse. Na ndio maana hapa leo ulivyoniona nimekuja hapa leo, mashimo yote yaliyohifadhi kitu cha mtu ya taarifa yanayo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ninavyoongea hivi wewe unaweza kuona kama jambo la kawaida, ila wachawi wanajiuliza huyu jamaa anataka kufanya nini? Leo ni msako kwa jina la Yesu. Watu wanajiuliza leo kinatakiwa kifanywe nini? Hebu sema amen. Leo ni chumba kwa chumba, leo ni nyumba kwa nyumba, leo ni mtaa kwa mtaa, shimo kwa shimo. Kila mtu utatua mahali utasema nyota yangu iko wapi? Na nina hakika yako nyota yako itarejea kwa jina la Yesu. Nina hakika mikono yako itarejea kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Kuzimu imeshaanza kutaharuki, inajiuliza wamerudi tena, wameanza tena. Ndivyo tulivyo, na tumeamka moja kwa moja, na tumeamka. Tunavyosema tumeamka, tumeamka moja kwa moja. Walio mashimoni watarejea, nyota zilizochukuliwa zitarejea, mashamba yaliyochukuliwa yatarejea. Nasema vinarejea. Hebu sema njoo, hebu sema njoo kwa jina la Yesu. Nisikilize, hebu sema amen. Kuna mtu nikikwambia sema njoo, unawaza hii njoo mimi kuna namna ambavyo nipo siwezi kuisema. Unapishana na mambo ya kiroho. Unaweza ikawa ni njoo inayorejesha tumbo lako, inaweza kuwa ni njoo inayorejesha afya yako. Kuna mwingine unaongea hapa afya ipo shimoni.
Kuna mtu unaongea hapa, afya yako anatumia mnyashimio fulani. Maelekezo niliyopewa na Baba, yoyote anayetumia nyota ya mtu, awe ni cheo chochote, awe ni mchungaji, anapigwa kwa jina la Yesu. Awe ni askofu, anapigwa kwa jina la Yesu. Awe ni mganga, anapigwa kwa jina la Yesu. Hebu sema wapigwe! Hebu sema wapigwe kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Rakapa. Hiki ninachokisema sasa, utashangaa baada ya kusema tu haya maneno, kuna mtu ulikuwa unaumwa, mwili umepoa. Umepoa ili ukudanganye. Usidanganyike. Kuna mtu ulikuja unaumwa, umekuja hapa, hii njoo njoo njoo, kichwa kimeacha. Njoo njoo njoo, macho yameacha kuuma. Njoo njoo njoo, amani unaiona ndani ya moyo wako. Njoo njoo, unasikia miguu haiwaki moto. Adui anaelewa, nitoke haraka ili nimfanye apumbae. Na wewe unatakiwa useme kama ambavyo umetoka ndivyo unavyotakiwa kutoka mazima. Hebu sema amen. Yaani na wewe unatakiwa useme kama ulivyotoka unatakiwa utoke nini? Mazima. Huu ulimwengu kuna mtu unatembea hapa nyota, leo tutarudisha hapa. Utashangaa. Tutarudisha, mtu atakwambia nilikuwa shimoni. Na mwilini alikuwa anatembea. Mpaka utajiuliza imekuwaje. Mashimo yapo kila mahali, na kuna mashimo mpaka ya ukoo. Kuna mtu ametengeneza shimo lake, anavuna wanandugu kila mwaka. Anamuita njoo fulani, unashuka, anakubeba msukule mzima mzima, anakuweka. Misukule imegawanyika kwenye pande kuu mbili, misukule inayotembea na kuna misukule iliyokufa ambayo imezikwa kabisa. Mtu hayupo, ila hayupo, alishakufa na kaburi lake lipo, ila amechukuliwa amewekwa kwenye shimo. Anaweza akawa ni mama, anaweza akawa ni mwanaume, anaweza akawa ni wa kike, ni yoyote yule. Na uchawi huwa uangalii cheo cha mtu. Unaweza ukawa waziri na ukalogwa, unaweza ukawa mchungaji na ukalogwa, unaweza ukawa padiri na ukalogwa, unaweza ukawa mfanyabiashara na ukalogwa. Ina maana kama je, unaweza kulogwa? Njia ni moja tu. Hebu sema amen. Njia ni moja tu. Ninaposema njia ni moja, yupo anayetoa faraja, aliyesema Bwana akamchukua Lazaro akamweka mahali, akampumzisha mahali ambapo anapaswa kupumzishwa. Mwanangu, wachawi hawatatumia mikono yako kuanzia leo. Waganga hawatatumia macho yako kuanzia leo. Waganga hawatatumia macho yako, miguu yako, chochote hawatatumia kuanzia leo, na ninavirejesha kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Ukiwa mwaminifu kwenye mambo ya kiroho, Mungu ana njia kama tatu za kukubariki. Amen. Njia tatu za kukubariki. Unaweza ukaja kanisani kwa ajili ya kuja kuabudu. Unaomba, ila unaona matumaini kama hayapo. Ila ile siku ya kwanza unaabudu, siku ya pili unaabudu, siku ya tatu unaabudu. Kawaida ya shetani anapokaribia kuondoka huwa analeta madhara makubwa sana. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukashangaa, nilikuja kanisani nilikuwa naumwa kidogo, ila tangu nimeanza kuombewa naona kama kuna changamoto imezidi. Adui anachoamua ni kukuaminisha kwamba kweli nitatoka, ila ingawa nitatoka, hakupi wewe uhakika kwamba anatoka. Na ndio maana unakuja imani na mashaka. Kuna mwingine imani yake na mashaka, anajiuliza ugonjwa huu nitapona? Ugonjwa wangu huu mimi nitapona? Kuanzia leo futa hiyo memory kwenye kichwa chako. Amen. Futa hiyo memory card kwenye kichwa chako. Futa kumbukumbu hizo kwenye kichwa chako kwamba eti mimi nitapona, ugonjwa huu ni wa kwangu. Ukiwa mtu wa hivyo, shetani anafurahia kweli kweli. Hebu sema amen. Sasa utagunduaje au utajuaje kwamba kwenye familia au mahali unapoishi pana mashimo ya kichawi? Jambo la kwanza tuanze kupata maana ya shimo la kichawi. Ni milango ya mateso au ni mitego ya giza inayomfanya mtu aanguke kila anapokaribia mafanikio. Ni milango. Unajua, ukiwa zamani walikuwa wakitaka kumfunga mtu, mambo ya zamani kulikuwa kuna vifungo vya aina nyingi. Mtu ikitokea amefanya tukio kubwa la kuhukumiwa kufa, Sasa hivi ukitaka kuhukumiwa kufa unafanya nini? Tukio gani? Ili ufungwe kifungo cha maisha. Ukimpa mwanafunzi mimba miaka 30 eti. Tukio gani? Ukiua. Na kuua kwenyewe hivi unajua kuna wanaoua na wanatoka. Kweli, yaani anafika, ukifika kuna kujitetea. Unaweza ukapiga ukashangaa siku hiyo mnaopigana na waume zenu na wake zenu acheni. Hebu sema amen. Unaamua unasema ngoja leo nimhindike mke wangu moja. Amezidi sana dharau. Kumbe ndo shetani anavuvia hapo hapo. Kumweka. Ikitokea amefariki, ukienda mahakamani unatafuta wakili. Hebu sema amen. Unamwambia wakili, kweli ngumi nilirusha. Wakili atakwambia kweli ilikuwa ya uzito gani? Wakili unataka umwambie ukweli. Nilirusha ngumi ila sitaki kwenda gerezani. Ukimwambia wakili anaenda kukutetea, ila hakutetei usifungwe, lazima ufungwe miaka hata hiyo. Kuna kitu kinaitwa kuua bila kukusudia. Ukishtakiwa kuua kwa kukusudia ndo unafungwa mazima. Kwa hiyo watakachoenda kupambania ni uliua bila kufanya nini? Kukusudia, utatoka. Sasa zamani ilikuwa ukiua au ukifanya tukio baya, au zamani ulikuwa ukikutwa mchawi. Wachawi wa siku hizi tunawalea kweli, tunakunywa nalo supu mahali yaani mpaka unalisalimia asubuhi. Zamani ilikuwa usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Aishi yani. Ilikuwa ukimkamata ni mchawi mnamshika. Huku kwetu Shinyanga, mimi nakumbuka kipindi hicho nipo shuleni mdogo sana. Kuna nyimbo zilikuwa zinaimba, siji kwetu Shinyanga, siji kuna hii kanuni, unajiuliza wana macho mekundu na wachawi asilani. Kama umezaliwa 2000 huwezi kuvijua hivi vitu. Vitu hivi vimetoka mwaka 1900. Yaani ile watu wanaimba kabisa. Mimi muda huo nilikuwa nawaza na nikitoka shuleni unajiuliza natamani je niende Shinyanga nipaone. Sasa Shinyanga wanasema eti ukionekana tu wanakuua. Umeona zamani? Sasa ikitokea zamani kuna kosa umelifanya kubwa. Hebu elewa neno kubwa, sio dogo, kubwa. Ukifanya lile kosa kubwa, jambo la kwanza kuna mashimo yamechimbwa. Inategemea na kosa lako. Na hilo shimo ukiingia kutoka huwezi. Mwingine anawaza ni kisima, nitaweka mguu huku, nitaweka mguu huku, nitaanza kupanda. No, likichimbwa shimo, unachimbiwa shimo kulingana na hukumu yako. Ndio maana wakina Shadrach na wakina Abednego walipokuwa wanatakiwa kuuawa, walitafutiwa shimo lenye simba wa kali. Kuna wanyama mle hawali. Kwa hiyo ikitokea umeshtakiwa, unachukuliwa, unafanya nini? Unatumbukizwa. Ukitumbukizwa unalaluliwa. Na ndio maana ukuta hawa walipotumbukizwa, Mungu akafunga makano ya meno ya simba ili wasitafunwe. Sasa unaposikia neno shimo la kichawi, ni mlango ambao umetengenezwa kwenye familia. Kila mnapojaribu kupanda hamtoki. Kumbuka hili ni kama mlango, lakini kuna mashimo ambayo mtu anaweza akalitengeneza akawa anavuna watu. Unatembea ila rohoni haumo. Ubishi ubishi na wenyewe kuna muda mwingine haumo ndani. Hebu sema amen. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie ubishi ubishi wewe haumo. Yaani ubishi, kila kitu mbishi. Kila kitu mbishi. Ukiambia ile umebisha. Ukiambia Rais wa Tanzania Mama Samia umebisha. Yaani wewe hakuna lililo la heri wala kila kitu ni kubisha. Kimuona mtu hivyo ndani hayumo. Kidogo umefula. Yaani ukisemeshwa tu wewe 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 unajaa sumu. Hivi unajua ukiwa mtu unajaa sumu, jambo la kwanza hufai kuwa kiongozi. Hivi unajua hufai hata kuongoza familia, utaharibu familia. Kidogo tu umekasirika. Raha ya mtoto avunje meza, avunje chupa uliyoinunua kwa gharama. Na usinyamaze, umpige, ila usimuue kwa hasira zako. Sisi tumeelewana? Raha ya mtoto aibe pikipiki, aondoke nayo, apite senda nje. Alafu mseme mwanangu ameiba pikipiki, yuko wapi? Amerudi. Ndo unajua nina mtoto aliye mzima. Hebu sema amen. Ina maana ana akili timamu. Na ndo maana hata wapa si wapi sasa opportunity vijana kwamba ndo mfanye mabaya.
Vijana wenye matukio ndo unaelewa kwamba ni wazima. Wasio na matukio kuna changamoto mahali. Unakuta mtu na kufula huku kuna mtu haumo ndani. Unaweza kuwa unatembea akili zote unazo, kila kitu unacho, ndani haumo. Hebu sema amen. Kila mchumba anayekuchumbia unakataa. Mfupi sana, utaolewa na nani? Baba mwenyewe mfupi, unaolewa na nani? Hebu sema amen. Mchumba mimi sitaki. Mimi umepata mchumba Nyakayondwa. Mimi siwezi kwenda Nyakayondwa bwana. Siwezi. Ndani ya humo. Hasira ndani ya humo. Kwa kila unapotaka kupata kitu hakuna unachokipata, kwa sababu kuna shimo ambalo limewekwa ili kukuzuia. Kila unapojaribu kupanda mahali unashuka. Mpaka unajiuliza, mbona mimi niko hivi? Mbona wenzangu hawako hivi? Mbona wenzangu kuna hatua fulani fulani wanazipiga, ingawa na wenyewe wana matatizo. Lazima na wewe urejee kwenye ulimwengu wa rohoni. Ishu sio kulikimbia tatizo, ishu ni kulikabili lile tatizo ambalo umeliona nalo, na hakika yake usipolishinda leo litasimama tena baadaye. Solution ni nini? Ni kulishinda leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ni kulishinda leo. Amen. Ni kulishinda leo. Tatizo halikimbiwi. Mimi hamna, huyu mume wangu hatuendani, tumeamua tuachane. Utakutana naye ngoja niwaambie ni ukweli. Hebu sema amen. Hebu sema baba sema. Ukisema unamwacha mume wako aliyekuachia watoto uolewe na mwanaume mwingine, hutapata mwanaume kama huyo uliyezaa naye mtoto. Na lazima nikwambie ukweli. Mwanaume ukimwacha mwanamke uliyezaa naye mtoto ukaenda kuoa mwanamke mwingine, hutampata mwanamke mwenye akili kama uliozaa naye. Na ndio maana baadaye wote waliowaachaga wake zao huwa wanarudi. Anarudi mikono nyuma. Turudiane. Turudiane. Mimi nimegundua tufanye nini? Maisha haya ni ya kupita tu, matatizo yamo, tusameane. Na wewe ukiombwa msamaha kubali, acha ujinga. Mimi hamna, mimi kubali. Mimi nitaishi tu, mimi sister. Usista wenyewe kuna watu unawashinda kule. Eti mimi nitatoboa. Kubali. Kuna muda angalia watoto. Amen. Kwa hiyo kila mtu unapojaribu kupanda mahali unashangaa unadondoka. Unajaribu kupanda kwenye biashara unadondoka. Unajaribu kila unapokaribia mafanikio, mafanikio haya hapa unayaona, haya hapa unasema jamani afya hii hapa, na nini ndio hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kila unapokaribu tu kuishika tayari. Kuna watu hata kanisani unaweza kumuona anakaribia kupona, huyo hapa, ila anakaribia tu kupona, mnamkuta huyo amechoropoka mafuta, anayatumia mafuta. Jumapili, kuna watu kama mmeangalia Jumapili, baba amerudisha msukule kutoka kwa kuhani mmoja hivi, yupo kwenye TV na umetokea live, unaulizwa ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa kuhani. Kuhani gani? Anataja jina, yupo kwenye TV kama anafanyaga hivi akiwa anahubiri. Amechomolewa yule binti, ulikuwa wapi kwa kuhani? Unafanya nini? Nilikuwa ni kule, tulikuwa tunatuchomoa kizazi. Kuna mtu hapa anapokaribia tu kupata huyo kwa kuhani. Anambia kuhani, nimekuja kuchukua mafuta. Hebu sema amen. Kuna watu ndani hawamo, na ndio maana akili zinarukaruka hivi. Nikwambie, Mungu akipanga ubarikiwe, kuhama kanisa hakukufanyi ubarikiwe. Komaa mahali pamoja, songa mbele moja kwa moja. Kubadili badili kuna kufanya uchelewe. Komaa sehemu moja. Hebu sema amen. Komaa sehemu moja, hiyo itakufanya ufike mbali. Hebu sema amen. Sasa kila unapojaribu kupanda unashangaa unadondoka. Jambo lingine, unaishi maisha ya kurudia rudia makosa yale yale. Siolewi tena na mwanaume mlevi. Umechumbiwa na mlevi, umeolewa naye. Nimekoma, sirudi tena kuchumbiwa na mlevi.
Tena. Kila mwaka wewe ni kuyadabanga, sijui ndio Kiswahili, kuyadabanga kila mwaka tu, yani mimi Ujue kuna shimo mahali, lazima useme mikono yangu njoo. Ujue kuna macho mahali hayapo, hauoni kwa usahihi, lazima useme njoo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa hivi vitu vitatu ni vitu vya msingi, lazima uwaze, kwa nini mimi kila ninapokaribia mafanikio, kila ninapokaribia tu kuchumbiwa. Kuna watu wako hapa, kila mchumba tu akishalipa mahali, kuna mwingine mchumba anatokomea mahali pasipoonekana. Na nikupe siri moja, mimi kuna watu waga nashangaa. Ukitaka Mungu akufanikishe, Biblia inasema, sio ni Biblia, ukweli umweka mtu huru. Hebu sema amen. Na kama ni ukweli umweka mtu huru, ukiwa una changamoto, tafuta mtu unayemwamini, mwelezee kinaga ubaga, yani awe ni wa kiroho, lakini hebu sema amen, awe ni wa kiroho na asiwe tapeli. Unajua matapeli ni wengi siku hizi, huduma hizi zina matapeli, asikudanganye mtu. Mimi kuna mtu mmoja nimeenda juzi kumwombea nyumbani kwake, akaniambia mchungaji, nisamehe tu mchungaji, yani mimi nimeteseka sana, sina, ilikuwa ni 70,000, sina 70,000. Nikamwambia kwani 70,000 ya nini? Akaniambia 70,000 mimi nishazoea kwamba tukija mchungaji akija kukuombea na ameshawaambia ni mazindiko, ukiombewa unatoa 70,000. Kaambia hamna. Wewe unaenda kukutana mtu eti kutoa appointment na mtu mtumishi anakwambia kumuona mpaka ulipe kiingilio. Pana mtumishi hapo? Pana mtumishi hapo? Pana mtumishi? Eti mimi niko pale nimeenda kuna mtumishi. Pana mtumishi? Mtumishi anakuuzia kifaa cha kiroho. Anachukua maji ambaye maji haya hapa. Maji ya buku. Haya maji yanauzwa shilingi ngapi jamani? Jelo, si ndio hivyo? Hebu sema amen. Haya maji ya jelo anaenda anayachukua kiwandani, kontena zima la gari. Labda linauzwa tuseme 350, 350. Akilileta anauza buku buku. Anachukua anawaza, Maria unataka nini? Mimi tu nataka mtume, nataka nipate mme mweupe. Chukua maji ya buku. Biashara imeenda haijaenda? Na maji ya kunywa, binti yangu naye ameshadanganywa. Ameambiwa sasa haya maji ukishachukua yanawe kichwani mara tatu. Unachukua afu unakunywa mara tatu. Utaki kugigida. Sawa, Afu unapokunywa unasema niolewe, niolewe, niolewe. Unakunywa 1, 2, 3, niolewe, niolewe, niolewe. Unaangalia na huyu mtumishi. Sisi baba ukiweka naye appointment iliyonyooka unakutana naye. Sisi tumeelewana? Iliyofanya nini? Iliyonyooka. Na iliyonyooka namna gani? Kabla ya kukutana naye unakutana na hapa chini kuna watu. Ndio utaratibu wa Biblia. Umekutana kwanza na pasta wako kwanza, mchungaji wako. Imeshindikana, unapandishwa ngazi ya juu. Imeshindikana, unapandishwa tena ngazi ya juu. Unashindikana, unapandishwa tena ngazi ya juu. Ndivyo ambavyo hata Musa aliambiwa, tengeneza baadhi ya watu, mimi nimeshawaandaa tayari. Kila tatizo litakapokuwa linawashinda linakuja juu. We mtume anakwambia 150,000 kumuona mtume. Basi tuanzishe makanisa, tubadili majina. Mtume nalita tuna mtume Edina Mbaruku, mtume mtume na nabii, kumuona 150,000. Ukipata wateja 10, biashara imekamilika. Tafuta mahali ambapo unaona Mungu anaonekana. Tafuta mtumishi ambaye anapatikana. Na mimi baba nina watumishi wa kwenye mitandao, ukifa hayupo huyo. Hebu sema amen. Ukifa huyo hayupo, mimi nina watumishi wa aina fulani. No, Mungu akikupenda anakupa mtu. Na yule mtu unapomwamini, na nataka umwamini kiasi kwamba cha kuamini ya kwamba nikimwambia matatizo yangu yote, basi Bwana ndo ameyasikia, sina pahala pengine pa kuyapeleka.
Na Bwana akishaangalia moyo wako akajua kweli umeyamaliza, kweli ndani hayamo, kweli hakuna tena shida, Mungu anaachilia baraka kutokea mbinguni na anakufungua kwa sababu moyo wako upo wazi. Hebu sema amen. Mwingine hawezi kufunguka. Unakuta mimi, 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 mimi. Mimi nimekutana, kuna vitu nina siri humu ndani. Nina siri za watu za kutosha, siwezi kuzisema hata kwa, nitakufa nazo. Hebu sema amen. Mimi nimekutana na watu wanaumwa magonjwa mpaka unashangaa, lakini moyo mzito unahimili. Na kama ni baba, hakuna baba, elewa baba sio mchungaji, baba asiyependa wanaye wafanikiwe. Ukiona kuna baba hapendi wanaye wafanikiwe, na changamoto. Mimi kama baba natamani nikuone siku moja nyota yako imerejea, umepaki kitu pale nje, unasema naingia katika nyumba ya Bwana, nikuone una watoto pale. Hiyo ndo furaha yangu. Hata nikiwa namtukuza Mungu nasema huyu alikuja zero na sasa amemaliza na 100. Hiyo neema ikupate kwa jina la Yesu. Nasema hiyo neema ikupate kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo mtu wa kiroho yupo. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie una baba wa kiroho? Na mimi nina mtume wangu. Mwambie mtume sawa, mimi nina mtume. Una baba anapandisha mashetani. Baba anapanda. Baba anapanda. Baba anampandisha Yesu. Baba anatumia chumvi. Tafuta mtu wa kiroho ambaye niwaambie, hebu sema amen. Unaweza kutuona zilo leo, ila kesho tumeshiba. Biblia anasema Yesu, Mungu akawa, nani, Yesu akasema mnifuate mimi, mtakaponifuata. Wakamuuliza Yesu, tukufuate tutapata nini? Hata hao watu unaowaona hapo wote wana akili timamu. Yesu anachotaka wabarikiwe duniani, wapate mara 100. Ina maana afya wawe nazo, ina maana utajiri wawe nayo, wasiumwe magonjwa, wawe na afya tele, wawe na watoto wenye afya, alafu baadaye uzima wa milele. Umeona kanuni ya Mungu? Hebu sema amen. Umeona kanuni ya Mungu? Kama ni mara 100, ina maana watoto ni sehemu yako, sio sehemu yako. Hebu sema sehemu yangu. Hebu sema biashara sehemu yangu, mapato sehemu yangu. Ina maana unavomfuata Kristo, hivi vitu vyote lazima viende na wewe. Mimi nikupe shuhuda hii. Kaka mmoja tupo kule Ubungo. Mimi sikujua bana. Unajua hii fatafata na yenyewe ni nzuri. Hebu sema amen. Ukienda ugenini ukiona kuna mtu mnaendana akili, mfate. Unajua iko hivi, ukienda sehemu yoyote Mungu anakuletea watu mnaofanana nao akili wale wale. Kama ni mbea anakuletea wambea wenzako. Wapo kila mahali. Amen. Kama ni mkimya anakuletea wakimya wenzako. Tumeenda da, tunaomba, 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 nikampata rafiki mmoja. Yule baba naongea naye ananiambia saizi niko. Yaani nikamwambia hivi, nyumbani umerudi lini? Akaniambia mchungaji, unavyoona hapa sijarudi nyumbani pastor. Mtu mzima tu. Sijarudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Akaniambia twende sehemu fulani, tunatembea naye. Tumefunga. Ila ndani ya gari lake kuna vinywaji. Ndani ya gari lake kuna maji. Ndani ya gari lake, gari la kisasa. Nyuma kule, yani amepakia vitu vitu tu. Tunatembea naye. Tumeenda naye kufanya naye maombi. Tumemaliza usiku kama almost tumeanza kama tunaenda saa 10 tukamaliza kama saa 3 usiku hivi. Ibada za kule zinaisha. Tumemaliza ibada saa 3:30. Akasema, Pastor, ingia basi huku tuwapeleke watu nyumbani. Nikamwambia, nikawa nawaza hivi hawa watu wanakulipa? Hebu sema amen. Anawaambia jamani, ingieni kwenye gari. Washirika na wameshamjua. Wakishamuona tu wanaingia kwenye gari. Sasa wanavyoongea naye mimi sijui. Wanacheka naye, twende twende. Huyo tukaanza kupeleka. Nikamwambia kwani uchoki? Tunapeleka mbali washirika. Nikamwambia bwana, nikamwambia kwani hapa nauli ni shilingi ngapi? Anakwambia hapa nauli mpaka kufika kule 700. 700 ya Dar es Salaam ni umbali mrefu. Kaambia kwani sio na hapa sasa 700 700? Anasema hamna, nasikia amani nikiwa nafanya nini? Nawapakia. Nisikilize.
Nasikia amani nikiwa napakia. Tumepakia, nikamwambia tunaenda kwenye mkesha, inakuwaje? Inabidi tukajiandae nyumbani. Anaambia mchungaji usijali, tupite sehemu tukapate chakula kwanza. Tukafika hotelini kuchukua chakula. Kufika hotelini akapakua, akaagiza chakula, weka pale oda, ameandika kila kitu, tukachukua chakula, tukaenda. Nikamwambia sasa, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia sasa cha kufanya tupitilize kwenye mkesha. Tukapitiliza kwenye mkesha, tukaomba naye yule baba. Nika kijana kanapiga kabisa, unakaa unakaangalia, kanafyeka, kanaharibu, kanateketeza, kanafanya hivi. Nikakaambia tumemaliza mkesha, nikakaambia tunafanyaje? Akaniambia sasa hapa mchungaji, asubuhi saa 1 kamili natakiwa ni ofisini. Kuna mahesabu yangu huwa naenda kuyakusanya mahali. Lakini nawaza hii saa 11 wale watu ambao wapo kwenye mkesha wanaotaka kurudi nyumbani wako wapi? Tuwapakie tena tuwapeleke. Nikamwambia kumbuka amepeleka na mara ya pita anataka kupeleka. Kaambia basi sawa twende. Huyo amepakia kwenye kagari kake, kagari mpaka kanaenda hivi. Pakia, peleka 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 peleka. Akaniambia mchungaji unakaa? Nikamwambia mimi nakaa sehemu fulani. Akaniambia mchungaji kule mbali, afu utachelewa leo mna kikao. Twende moja kwa moja wote kwenye ofisi yangu tukachukue hela. Kuna mambo nikasaini, afu baadaye nitakupeleka kule. Nikishakupeleka mambo mengine yatakaa sawa. Nikamwambia ila na usingizi. Akaniambia utalala kwenye gari mchungaji, mimi naendelea. Nilipofika kwenye ofisi yake, kwani nililala kwenye gari? Kufika pale ana Bolt gari za kupakia abiria. Kwa siku moja zinaingiza 240,000. Ziko 10. Kwa wiki ana shilingi ngapi? Anafika pale kwa madereva ameleta bajaji pale. Hapa umeweka hela kwenye account, leta receipt. Wewe na hapo amegeuka ni mwingine. Wewe rejesho hujaleta siku ngapi? Sitaki ujinga. Ita dereva mwingine. Dereva mwingine ananyang'anywa gari, anachukua, wanaendesha Bolt zile vijana wake, ana mabodaboda. Nikajifunza kumbe unavyoabudu hivi raba baba baba. Na kuna mwingine anaabudu hivyo, kila akiabudu maokoto yanaingia chakala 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 chakala. Mwingine kila ukiabudu ni kuna 200 mfukoni, haiongezeki haipungui. Alafu baadaye na Bwana anaitaka hiyo hiyo. Na Bwana anasema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Hebu sema amen. Kuna kiwango lazima Mungu atubariki. Uwe na uwezo wa kumwabudu Mungu na huku una biashara inaendelea. Hebu sema amen. Uwe na uwezo wa kumtumikia Mungu na umeajiri watu wengine. Iko hivi, Mungu anaweza akakubariki. Kazi haiwezi kukufanya ukaacha kuutafuta uso wa Mungu. Mungu anaweza akakubariki na unaweza ukaajiri mpaka watu ambao hawasali wakaendelea kukuingizia hela. Monica, una mama wa moto, unaleta kiti kanisani, hela zinaingia kule chakala chakala. Bosi ameenda wapi? Kanisani. Sisi tunaelewana? Hiyo ndiyo baraka ya Mungu. Hebu sema amen. Ninavyosema namaanisha kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo moja leo kwenye ibada ya leo. Bwana anataka kufanya jambo moja kwenye ibada ya leo. Arejeshe nyota yako, arejeshe uso wako, arejeshe macho yako, arejeshe biashara yako. Hebu sema napokea. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sijui umenielewa. Hebu sema amen. Ina maana kumbe kuna namna ambavyo kwenye huu ulimwengu ukikaa unatumikia wengine. Hebu sema amen. Unakuwa ni mtumwa. Hebu sema nakataa kuwa mtumwa wa kudumu. Hebu waza sasa. Just imagine. Kuna mtu hapa hana kuku hata huyo, hana bata hata huyo, hana shamba hata hilo. Ni yeye na kilemba chake, ni yeye na kichwa chake, hana nyumba. Siku moja mimi tulienda na Mama Besa. Sikiliza, tulienda kwa mama mmoja huyu Joyce. Joyce hawatakuloga Joyce. Niko hapa, hebu sema amen. Tulienda kwa Joyce nyumbani kwake. Mimi nimefika kwa Joyce, nikamuuliza Joyce, mume wako yuko wapi? Akaniambia baba, niko jeshi la mtu. Akanionyesha viwanja vyake mpaka unajiuliza huyu ndio vya kwake. Unamuona yupo kanisani ila ni mkulima. Hebu sema amen. Ana ng'ombe, Ana nyumba, sio nyumba ya mvua ya kunyesha ya saa 7 mpaka saa 6 hiyo imedondoka. No. Ana nyumba ila anamtumikia Mungu. Hebu sema amen. Yaani hicho ndo kitu Mungu anachokitaka. Ujane au kitu chochote, kuwa mpweke au kuwa mwanamke sio ndo kisingizio cha kutokufanikiwa. Mimi ni mjane bwana, siwezi kulima. Utaishia hapo hapo. Na kwanza hata tusiseme utaishia hapo, haumo ndani. Tukiita akili, hivi, unajua akili na yenyewe inaibiwa. Hivi unajua tunaenda, unampeleka mtoto shuleni sio kwamba akapate nini akili. Sio tumeelewana? Ndio maana anaweza akafundishwa kama akili haimo, anakuwa anapata sifuri. Alafu baadaye wewe utasema mwanangu akili haimo. Ina maana elimu inaingia mpaka ndani pawe na nini? Akili. Haya, akili haimo. Unajaza nini? Mandazi tu. Unajaza nini? Miti. Mtoto anapanda mpaka kwenye mwembe kule juu, yuko hewani. Afu anauliza niruke nisiruke? Watu wanamwambia luka, analuka, anavunjika, mnabeba hospitalini. Na wewe unawaza mwanangu ana shida, hayumo. Ndugu zangu, kabla hujapiga chochote, kabla ya kwanza nafyatua ugonjwa, rudisha kwanza. Usiondoke kwenye wito. Shamba alieleweki eleweki linaweza likawa halipo. Macho yanauma yanaweza yakawa hayapo. Wewe ita tu, wewe ukisema njoo, kitu kinajibu chenyewe kwa jina la Yesu. Ukisema njoo, biashara inajaa yenyewe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sikiliza, kuna watu hapa mnajidharau. Hebu sema amen. Usijidharau. Nani hapa anaweza kuingiza 10,000 kwa siku akijizima data kabisa? Mkono juu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mbona mpaka mtoto anaweza kuingiza 10,000 kwa siku? Yaani ukijizima data kabisa yani. Yaani ukajizima data kabisa ukasema nitakalo na liwe. Najizima data. Kuingiza 10,000. Unaweza loda. Hapa nyie huko hamwezi. Hata mkizimika data kabisa. Mnaweza. Kama unaweza kuingiza 10,000 kwa siku, lazima uwaze hivi. Mwalimu, sijajua walimu huko analipwa shilingi ngapi. Mimi kuna shule moja nilikuwa nafundisha, mwalimu alikuwa anapewa hela ndogo sana. Akipewa sana hapa na malupulupu yamekatwa katwa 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 katwa, inategemea. Unaweza ukashangaa anagusa, inategemea na shule na kama amejitolea. Hebu sema amen. Kama amejitolea ni mpaka laki hizo ngapi? Na anachomekea. Na ukimuona mpaka unamuogopa. Kumbe hata upaswi kumuogopa. Kumbe mzani mkiviweka sawa, wewe unamtoa parefu. Tatizo wewe unaogopa ule mkanda. Ukiona ule mkanda unasema wa walimu hao. Walimu hao. Sasa issue sio kupata hela. Je, unapata hela inakaa? Inaacha alama? Mimi kuna mtu mmoja akaniambia, mimi mchungaji, kila ninapopata hela nikiipata nina malengo nayo, yani nikipata milioni 3 nagawanya haraka haraka, ile nyingine naondoka nayo naenda kulitimiza lile, hata kama ni kiwanja, kama ni kujenga, ikiingia tu pap ya muujiza naichukua na tupa kwenye kiwanja, au nachukua mawe napeleka kwenye kiwanja. Anafumba macho, chipsi anaweka pembeni, wigi anaweka pembeni, skonkido anaweka pembeni, vitu vyote anaweka pembeni. Tatizo lako ukipata skonkido unataka, wigi unataka, uwanja unataka, nywele bandia unataka, wigi bandia unataka, unataka na rangi ya kubadilisha uwe mweupe unataka. Wewe umo kweli wewe? Kabla wewe umo kweli wewe? Wewe umo kweli? Hebu muulize mwenzio, mwambie umo wewe? Ah, ndani hapa hamna. Kwa sababu wigi anataka yeye. Anataka wigi, kuna viwigi sasa vimetoka sijui vya hivi, vya hivi, vya hivi, vina don't. Tajiri habadili simu mara nyingi. Ukimwona tajiri maskini tu ndio utatukuta mtaani na smartphone tunatembea nazo hivi. Simu 2 3 4, yaani tumezishikilia hivi.
Matajiri maskini utatugundua tu, mbona utaisoma namba tukipata hela. Smartphone la kuchati njiani. Tajiri humkuti na hivyo vitu, ameweka mfukoni, ana kakiswasodu kake kamekaa mahali. Hebu sema amen. Amekaweka kakiswasodu kamekaa mahali na maokoto yanaingia ta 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 ta, na hajasoma yule baba ta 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 ta. Anawaza sasa niwatengenezee na hawa wakina mama wa moto, niwapelekee kule kule mashine ya kusaga na kukoboa, yenyewe haihitaji elimu, na nitafute kijana Msukuma nimweke kule mama wa moto, nimrahisishie kusaga mahindi, imeisha hiyo. Na halijaenda shule ila ndani limo. Kwani kuwasha mashine mpaka wewe umesoma? Hiyo akili mtu wa Mungu anakosa? Anayo, ina maana ana uwezo, anaweza akawaza, bwana napaswa niwekeze hivi. Mkondogwa pana nini? Mkondogwa shida gani ipo? Mkondogwa, Kasheshe kuna nini? Kasheshe magari ni hadimu. Basi ili la Fadhili linapotoka asubuhi, langu mimi niliweke liwe linatoka mchana na linarudi Kasheshe usiku, upati wateja. Hivi unajua wanateja wengi wanaishia kulala hapa. Anatoka kule akifika hapa analala, au anachukua na hapa pikipiki 5,000 anaenda. Hapa mimi na wanangu wanaweza kushusha ice. Ila mawazo ya kushusha ice hayapo. Kimuuliza anamwambia hamna baba wigi, hamna baba wanja, hamna baba kuku, baba kuku hizi, kuku hizi, kuku hizi ndani ya umo. Hebu sema amen. Hizi nasema tena haya mambo ya kuwazawaza, si msuko nisuke msuko wa 50,000 na budget haitoshi 50,000, achana nayo. Suka matatu, moja linapita hapa, lingine linapita hapa, lingine linapita hapa. Maisha yamekuchanganya. Muulize Mama Yohana, unanyoleaga wapi? Anakupeleka unakatwa huku, unakatwa huku, unakatwa huku, unatulia na hela unayo. Ila kama haumo, mimi nionekane Jumapili, nionekane. Uonekane wapi? Tunaonekana tu mbele za Bwana peke yake. Ukiwekeza ili wanadamu wakuone utapoteza muda. Wekeza kwa aliye juu mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wekeza kwa yeye aliye Baba wa mianga. Wekeza kwa yeye aliye mfalme wa siku zote. Wekeza kwa yeye aliyekuumba wewe. Moyo wako ukifunguka kwake, yeye anakubariki. Mwanangu, baraka ikija, hayo mambo yanakuja. Unahitaji kuwa na nyumba, unahitaji kuwa na kiwanja, unahitaji kuwa na usafiri, unahitaji kuwa na duka, unahitaji kuwa na famasi, unahitaji kuinuliwa, unahitaji ujenge nyumba ya wazazi. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema anapokea. Hebu sema anapokea. Hebu sema anapokea kwa damu ya Yesu. Umeona sasa? Kumbe hapa leo kuna mtu hapa tayari Roho Mtakatifu ananiambia ameshafunguka tayari. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu ananiambia kile nilichokuwa nataka kitokee kimeshatokea tayari. Hivi ukitaka ugundue sifa ya, ukitaka ugundue una mwanaume ambaye hayumo, hebu sema amen. Ambaye ndani hayumo na mwanamke ndani hayumo. Naanza na wanaume kwanza. Hebu sema amen. Ukiona mwanaume unapendeza sana kuliko mke wako, wewe ndani haumo. Hebu sema amen. Sifa ya mwanaume, angalia mke wake. Na ukiona mwanamke na wewe, hebu sema amen. Na wewe mwanamke, nipasue niache. Hamna. Sifa ya mwanaume ni mwanamke na sifa ya mwanaume ni mwanamke. Hebu sema amen. Na mwanamke wako, mume wako akiwa haeleweki, haogi, hafanyi nini, hapigi mswaki, na wewe haumo, huna nafasi ya kumtunza, kumhudumia. Mungu ametukutanisha ili tuhudumiane. Mwanamke, mwanaume mpende mmeo, mwanamke mpende mmeo, mwanaume mpende mkeo. Ukiona havimo wote hammo. Hebu sema amen. Kwa Kwa hiyo unapoanza kwenda kurudisha, unaanza kurudisha akili yake njo. Hebu waza mtu, hebu waza kama tuna watu wengi mnawaza neema ya Mungu tu itamgusa. Hivi mwanaume anazaa mtoto wake, damu yake, hebu sema damu yake, alafu anamtelekeza damu yake, alafu unamwacha damu yake, damu yake, alafu anaacha. We, huyo ndani hayumo yumo. Hai, ita mtafutie engo moja, tuma makombola kule, na makombola yanajibu, tuma. Na wafundisha mimi, tuma. Na kama hujawahi kuona kichaa changu mimi, misheni yako icomplete uone kwamba baba, eti baba, mimi nilikuwaga nimeolewa na mwanaume akanizalisha watoto akaniacha, akaenda kwa mwanamke mwingine, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza, ameenda sehemu nyingine, baba amenirudia. Je, ndoa hii ni halali au sio halali? Naifungisha mimi halali. Kumbe hamjawahi kuona vichaa eti vichaa wa Kristo halali. Sio kwamba halali ile hulali usingizi, yani ndoa imewekwa wakfu kwa sababu alikuwa hayumo, amechukuliwa, mume wako ameondoka, amebebwa kichawi, watoto wanatangatanga, na tumedanganywa, Mungu atatulipa, Mungu atatulipa. Mimi kabla hujalipwa na Mungu umekula kwanza za kwangu za uso. Hebu sema amen. Tunamalizana kwanza duniani, tukishamaliza kizazi hiki kina mashetani jeuri, kinatakiwa kikutane na watumishi wa Mungu jeuri. Hebu sema amen. Hebu wewe waza, watumishi wamepinda wa awamu hii, sio kama wa zamani. Kizazi cha mwaka huu, cha miaka hii ni kizazi cha matamko. Wewe hujawahi kuona Mheshimiwa Rais anaweza akasema ndugu zangu wa Tanzania, watu wakasema na wewe unasema nini? Haipo hiyo. Shehe anahubiri, watu wanapita, na huyu shehe anahubiri nini? Hadharani. Watu wanaweza kapita, mchungaji anahubiri, kaone nako kama mchungaji. Basi kumbe ni kizazi cha matamko. Ina maana inabidi kipate watu wenye mamlaka sawa sawa na wakati wake. Hebu sema amen. Sawa sawa na wakati wake. Mchawi anakwambia anakuloga, na wewe unamwambia tutamalizana. Tutamalizanaje? Wewe unamwambia tutaonana, nitakutembelea usiku, mwambie utanikuta niko macho. Anajiuliza ana jeuri gani? Ni kizazi cha matamko. Usinyamaze. Mungu amekupa kinywa kwa ajili ya kusema. Kuna majira sema hata kama huoni dalili. Kuna majira ongea hata kama huoni dalili. Nakwambia ukisema jambo hilo linakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lazima uambie watu unaponiona hapa sivyo utakavyoiona miaka ijayo. Lazima uambie watu wewe ambao umepanga kuniangamiza, kabla hujaniangamiza unaangamia wewe. Ile mnagombania kiwanja. Eti ndugu anakuambia ehe, hivi viwanja huwa wanaloga. Eti we ni mtumishi wa Mungu umekaa na Biblia yako pale. Kwanza hata Biblia cha kuionyesha. Hebu sema amen. Kuna watu wameshatengenezewa saikolojia kwamba ikionekana Biblia ni mtu wa amani, upendo wa hivi. Kiwanja mpaka wako unakata jua, alafu unaambiwa achia na hapo, mbingu inakushangaa sana. Achia na hiyo nyumba, wanataka nyumba, wanakuja mawifi wanataka nyumba, peleka mahakamani, wavae sura nyingine, wajiulize imekuwaje hapa. Hebu sema amen. Tulikuwa tuna kesi moja, kuna watu fulani wanataka nyumba, wanataka vitu mahali vya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu nikamwambia usiteteleke. Tukaomba usiku usiku, nikaona kuna huyo mtu anayeenda kuamua kesho kesi ameshapewa mane mane, alafu amempulizia na nikamwambia piga, nikamwambia piga hicho kitu asubuhi kabla ya kwenda kwenye kesi. Kumbe wazee wameshaelewa Wakristo ni wanyonge. Hivi unajua dunia imetengenezwa hivyo. Wanaamini tu tukimpata Joyce tumemaliza, kwa sababu tu ni kama kondoo. Kwa sababu kondoo ukimswaga aende huko anaenda. Kumbe hawajamjua kondoo. Kuna muda anarudi nyuma, anatafuta kichwa kimoja, akikupiga ni unazimia. Anaonekana kuwa kama ni kondoo. Kuna muda mwingine jifanye ueleweki, ila kumbe unatafuta engo akae vizuri. Ukihakikisha umemvaa mpaka anadondoka, anajiuliza imekuwaje, nimedondokaje? Hao ndo wanaitwa wana wa Mungu.
Hao ndio wanaitwa wateule wa Kristo. Hao ndio Mungu kizazi anachokitaka. Hao ndio watu Mungu anaowatafuta katika nyakati hizi. Yaani uwe na shamba limestawi, alafu watu wajiulize, hili shamba vipi? Mimi siku moja tunaanza uvunaji, mtu mmoja kama ilikuwa mnaanza kupanda panda kipindi kile, nimeombea watu waende mashambani. Mtu mmoja akasema hivi, nyie mnaolima kwa kutumia mchungaji wenu mtaangukia pua. Twendeni niwapeleke kwa mfumo. Yuko huko huko wapi kunaitwa kule? No huko huko. Nina mfumo mmoja, mkienda kule safi, mambo yamenyoka. Akawaambia wale watu, twendeni niwapeleke. Wale watu wakasema hamna. Wakasema hivi, wale vijana wakaja wakaniita, baba, twende ukaombee shamba letu. Nikafika pale kwenye kuombea lile shamba, nimeingia, wale waliokaa wamekaa juu wanacheka, wamekaa kwenye miti, wengine wamekaa wanakula, walikuwa wanalima lima, wamekuja na kamganga kao yanaanga mganga yako tuone. Nikaombea yale mashamba, vya kukatisha tamaa vipo, watu wanamwangalia. Nikaombea yale mashamba, nikamaliza, nikamwambia mwanangu, utapata, jipe moyo mkuu. Ah, baba asante sana. Akatoka. Nimetoka juzi juzi kwenda kuyaombea yale mashamba, nimewakuta kule wao vimazao vyao vifupi vifupi, alafu yule niliyomwombea madude yamenyanyuka. Kufika pale hapo unajua ndio muda sasa wa kututumka. Hebu sema amen. Kujifanya kuwa bize bize kidogo. Kuna muda Mungu akikuinua waonyeshe watu kwamba tayari nimeshainuliwa Bwana. Hebu sema amen. Naenda kuombea mashamba, tunatembea kwenye yale mashamba, unagusa jani, unalishikia mwishoni mwishoni, unamaliza. Kumbe ili waelewe kwamba Mungu anafanya kazi, unalishikia tena huko, unaliangalia, unarudi tena. Wanajiuliza ndo kale kamchungaji kao, ndivyo inavyokuwa. Hebu sema amen. Mungu huwa anafanya jambo vile ambavyo wewe utarajii. Usitishike. Hebu waza mashamba yako kipindi unayatumia dawa na sasa yanalingana. Waza eti yanalingana. Kipindi kile ulikuwa ni asubuhi kuku, mchana, na kuna muda mwingine mganga mwenyewe anagundua tu akuletee ugali ili apate chakula. Analeta chumvi, anakuja anamwaga, akimwaga wewe ukikutana naye asubuhi, wameniloga, unaenda unamuita mganga, na yeye anafunika kitambaa na ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako, ndugu yako. Kuna muda mtu anapandisha mapepo, eti anakwambia ngoja nimuite Subiani aje, Subiani. Namuita Subiani. Afu linainuka li Subiani. Hey. Mimi ndo Subiani. Anayekuloga ni ndugu yako. Kuna muda mwambie mchungaji acha ujinga. Nani wewe mganga acha ujinga. Hebu sema amen. Ambie mchungaji acha utoto huu. Mchungaji acha. Kuna muda mganga mwenyewe anachukua mayai anayaleta mwenyewe ili apate riziki. Kwani anakula wapi? Anafanya kazi? Wewe mwenyewe umpelekee fungu la 10, anafanya nini? Si achukue ugali aweke. Achukue mayai aweke. Achukue mayai anaweka, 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 anakupigia alamu, jamani mleteni. Jamani fanyeni hivi. Usitishike. Jiweke hiki moyoni mwako, usitishike. Kuna muda mwingine fanya hivi, unaamka asubuhi, mabundi yamenyanyuka usiku, na wewe usikae ndani unateteleka. Wanafurahi kweli. Bundi linatokea, na wewe unaamka usiku, mabundi, umesikia? Mabundi jamani, mabundi yanalia usiku. Umesikia? Umesikia? Jamani, umesikia? Ile mnasema sema, wachawi wanasema kumbe wenyewe mlenda tu hawa, tuko tumekaa nje afu hatuna hata mpango wa kuingia. Kesho tunazama wazee, susubia ingie usiku. Kuna muda toka, kutana na bundi kama ulioni, ukiliangalia likazie tu macho, linanyanyuka lenyewe. Mimi usiku nimelala usiku siku mbili tatu hivi tulikuwa tumeitwa Kahama. Mwanangu akaamka usiku, akiamka usiku anatapika maziwa. Nikajua ni changamoto gani tena tena, kama mara nne hivi, kila akinyonyeshwa hivyo. Ikafika gari la saa 11 likapiga, nikajua tayari. Nikainuka, Nikaanza kujiandaa. Kisha kuwa na mtumishi wa Mungu unahitaji moyo, hebu sema amen. Nikajiandaa. Kako pale kamekaa, kako hoi. Nafungua mlango hivi nje. Ndio naondoka, namwambia asubuhi utaangalia namna ya kufanya. Pakipambazuka, kaa naye vizuri. Natoka nje hivi nafungua gate, kuna ukuta. Bundi hao watatu wamekaa wananiangalia. Kumbe biashara zenu. Afu nikapita, napiga simu, anaendeleaje? Kamelala. Kamefanyaje? Kako vizuri. Ina maana waliogopa. Kumbe biashara zenu. Na moyoni mwake, na muda huo Mungu hakunifunulia ukweli wa Mungu. Ina maana tu niliwaambia kumbe ndio biashara zenu. Kwa hiyo hata wenyewe walipokuwa wamekaa wakawaza tumeonekana, maskini ya Mungu hata sikuwaona. Unakuja kukaangalia katoto umeona, lakini kuna muda kitu usikiogope, vita ifesi. Hebu sema amen. Kutana nayo, kumbana nayo. Usioneshe udhaifu mbele ya adui yako. Ukionesha udhaifu tu umeruhusu mapigo juu yako. Asitokee jirani eti anawanga, ukasema naondoka. Hakuna kuondoka. Anaingiza moto wa kujifukiza, anajifukiza, wewe unaanza rakapashoto yintakapashatakapa. Atakwambia omba vizuri, usiombe kwa hiyo lugha unayoomba. Hivi ujiulize kwa nini wengi wanaogopaga lugha tunayoomba? Ni tunafanya jambo, tukio la maana sana kwenye ulimwengu wa rohoni. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hivi leo mimi ninaagiza nyota yangu iliyowekwa kwenye shimo mahali popote, leo ninaiamuru ije kwa jina la Yesu. Hebu sema ije kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba usimame juu. Rakapasanda shetitetekepa. Tukusanye na viti kabisa. Ikapashotutukaparababando. Indarabashandarabakapa. Rekepasata shandarababando.